Mimi ningali mwanafunzi kisha naambia niolewe.
Ara?
Ah.
Mshenzi unaniuzi. Masomo ya wanamke ni urevi tu. Anipatia yangu muhimu tungi ya pombe nijikunywe yangu. Abebe hiki kianamke. Kianamke lakini kamzuri kafie kangu.
Cha pombe aliniahidi atanipa mwanamke nikimubebea tu mitungi mbili.
Hivi siyaiona.
Mtoto wako aliniambia hanitaki, eti namuviole.
Hey, unampenda haumupendi?
Mimi namupenda tena, nimekuahidi mitungi mbili.
Ewa.
Hivi mama polisi, mimi nikuulize.
Ehe, niulize.
Hivi imetokeaje uko mwana polisi na uko mwanamke?
He? Panguza kwa mazoni na utulie. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi nilisoma ndio maana niko polisi.
Umesoma?
Eh.
Mbona mimi wazazi wangu wanakataa nisisome?
Nani wewe anakataa usisome?
Babangu.
Wewe babako yuko na akili kweli? Hivi, jua nini wanapenda kutufaa sie wanamke tukue watumwa kila siku? Banamke tushachoka kuwa watumwa. Banamke tunaweza. Banamke inabidi kazi zote za wanaume wanaweza kufanya na sisi tunaweza tukafanya. Wanawake hatuko juu. Wanawake mupo? Mupo? Wanawake tunaweza kuwa madaktari, tunaweza kuwa wanamemba wakubwa, tunaweza fanya kazi zote ambao wanaume wanafanya.
Lewi mase kwetu ni sikukuu ya kina mama.
Sasa mdogo wangu, naomba usijali.
Lewi mase kwetu ni sikukuu ya kina mama. Tuwape sifa zenu wa mama, munaweza. Tunawapatia pole kwa siku hizi zote mulikia, mnavumilia, mulikuwa mjapewa haki yenu, mnazaweza kujenga, munaweza kutembeza magali, munaweza kutunza familia, majukumu ya nyumbani yote munaweza. Hakika hakika hakuna cha mwanaume kina mama, hakuna haki na mama bila mwanaume, sote tuko sawa sawa, 50 kwa mwanaume, 50 kwa mwanamke. Lewi mase kwetu ni sikukuu wa mama.
Uko unanipotezea kiu yangu ya pombe we mshenzi.
Lewi mase kwetu
Ara.
Baba, mimi nilikuwa natafuta.
Niletee maji ya kunywa kule mbio. Ara. Mshenzi.
Baba mai.
Eh?
Mai.
Sawa.
Baba, mimi naenda kwa masomo.
Atiayo mtoto ni mapepo ni nini?
Baba, mimi nilikuwa natafuta kesho yangu.
Kesho kuolewa tu. Hakuna kingine.
Mimi nitaolewa baba.
Weye ye hii toto utanirushia mambuzi. Itanirushia mambuzi sana hii toto. We niliacha makuni kushamba we mshenzi. Wende leta makuni.
Ah, baba na wewe. Ah.
Nasema iwe
Ah.
uniformo yako shuvura vura mbio.
Mimi naye.
Ndera kuni nizione hapa. Ukipiga chakula niko na njara we mshenzi.
Mimi ningali mwanafunzi kisha naambia niolewe.
Ara?
Ah.
Mshenzi unaniuzi. Ah, kushamba mbio leta makuni. Masomo ya wanamke ni urevi tu. Makuni leta tupige, iko njara. Ah. Na hii pombe nilikunywa we. Ule kiana naye iko nanidanganya ataniletea hizi ng'ombe. Anipatia yangu muhimu tungi ya pombe nijikunywe yangu. Abebe hiki kianamke. Kianamke lakini kamzuri kafie kangu.
Cha pombe aliniahidi atanipa mwanamke nikimubebea tu mitungi mbili.
Hodi.
We kiatu acha kuna.
We mshenzi we. Hodi.
Karibu cha pombe. Hey, cha pombe. Kumbe ni wewe, nilijua tutakuya.
Yo, rafiki yangu. Ngoja kwanza nisikie mwanga pombe yangu. We.
Cha pombe. Wewe uko ba mkwe, uko ba mkwe, sitakugusa.
Vamukwe wa leo, vamkizungu we mshenzi.
Ba mkwe. Unataka nini?
Ona.
Uliniletea mwanamke?
Ona. Uko unanivuruga sana we. Tepuli niambia ko taniletea mtungi iyi mbili ya pombe.
Nakusikiliza baba.
Mpaka hivi siyaiona.
Mtoto wako aliniambia hanitaki. Eti namuviole.
Hey, unampenda hamupendi?
Mimi nampenda tena, nimekuahidi mitungi mbili.
Ewa, niko kiu.
Taileta nikiwa na nani?
Niko kiu, nijazie kwanza. Yaza.
Ba mkwe weye nijaze nini?
Ara? Yaza.
Ndajaza makamasi, ndajaza nini?
Sha. Ni pombe kiu isha shuka sana.
Shika hapa. Bamu. Unasikia iko utamu, pesa iko utamu, nikose mwanamke hapa.
Hii ni ngapi?
Unaona ni elfu ngapi?
Niko na hamu ya pombe.
Hapo pako chupa mbili. Wenda kuletea mitungi mbili wakati utanipa mwanamke. Uko tayari?
Yawe. Sasa hii ni ngapi ulisema?
10,000.
Okay, nipe sasa pombe nikunywe.
Pombe yako hii.
Sasa nishamaliza na binti yangu we.
Sasa binti yako alisema kama hanitaki.
Ule mtungi wa pombe jikaze ukuye leo. Umubebe, leta pombe na bure bunguruwe. Ubebe mwanamke wako.
Leo naleta pombe.
Mcheze. Mimi naenda mbio.
Mzee, nenda ongea na binti yako.
Sitaki kukawia.
Napata mwanamke.
Uniletee
Napata mwanamke we.
magharibi nikuone, kuone.
Napata mwanamke leo.
Ukisahau pombe tu.
Mitungi mbili.
Mie binti yangu.
Njii ilikuleta ni ile pale. Njii ilikuleta ile pale bamukwe. Pombe imekuchanganya. Umesaulika.
Sawa, sawa, sawa. Usikawie.
Sitakawia bamukwe.
Ukikawia ndamupana kwengine.
Na kalivodo kama
Iko na niuzi ya sana nataka asome. Masomo 0.
Sawa sawa.
Mafiga 10.
Hata niende leta mitungi mbili. Leo napata mwanamke. Mwanamke nini? Masomo eti masomo eti anasoma na mkatala. Mwanamke ni kwenda wapi? Mumafiga mwanamke ni kuolewa, hawezi kitu. Mwanamke ni nini? Bana nikatalia kuoa. Ngweti mwanamke asome, asome nini? Mwanamke masomo yake ni mchungu.
We mbona unalia?
Mimi nina shida.
Shida gani?
Hivi mama polisi, mimi nikuulize.
Ehe, niulize.
Hivi imetokeaje uko mwana polisi na uko mwanamke?
He? Panguza kwa mazoni na utulie. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi nilisoma ndio maana niko polisi.
Umesoma? Mbona mimi wazazi wangu wanakataa nisisome?
Nani wewe anakataa usisome?
Babangu.
Wewe babako yuko na akili kweli? Hivi, jua nini wanapenda kutufaa sie wanamke tukue watumwa kila siku? Banamke tushachoka kuwa watumwa. Banamke tunaweza. Banamke inabidi kazi zote za wanaume wanaweza kufanya na sisi tunaweza tukafanya. Wanawake tuko juu. Wanawake mupo? Mupo? Wanawake tunaweza kuwa madaktari, tunaweza kuwa wanamemba wakubwa, tunaweza fanya kazi zote ambao wanaume wanafanya. Sasa mdogo wangu, naomba usijali, tumfuate huyo babako.
Twende nyumbani.
Sawa.
Hiki kitoto leo kitaleta manguruwe. Taniletea na mtungi wa pombe. Kale kafie, hata kako na miaka 12.
Twende.
Kabebe tu kasha kumara. Fie wa miaka 12.
Mama polisi, babangu huyu.
Hii pombe. Hey! Oh! Bana nivunja mgongo we. Yo. Yo. Nani huyu kwangu? Unakia nini kwangu?
Nashtakiwa kwa shtaka la kutaka kumuozesha binti yako ambaye ana umri wa miaka 12.
Nani mashtaka ya nini? Huyo ni binti yangu, nilimzaa mwenyewe. Sitaki mashtaka ya ayo yo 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 yo.
Sikuja kueleza mambo mengi. Subiri nimpigie.
Manyanyaso hii mara.
Alo afande. Naomba fanya haraka.
Mie nishafanya nini? Unaona sasa wananiletea mimi? Unaona wananiletea. Nini yo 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 yo.
Upuuzi mmoja wewe. Ha? Wewe kijana. Hivi unajua unachokifanya wewe? Unajua unachokifanya wewe? Hebu kaa kimya.
Mikono juu.
Ndakuitia polisi.
Mikono juu.
Ndakuitia polisi wewe.
Mimi mwenyewe polisi mpuuzi wewe.
Ndakuitia. Kumbe ni polisi.
Mavi wewe.
Yo.
Mimi mwenyewe mikono juu.
Nishafanya nini?
Mikono juu.
Yo. Nishafanya nini mimi?
Eh?
Ninafanya nini?
Haujui ulichokifanya? Haujui?
Mimi
Simama. Simama tuondoke. Mikono juu. Mikono nyuma mpuuzi wewe.
yo.
Simama. Tuondoke.
Yo, nende wapi sasa?
Eh?
Kushtaki mbele ya mahakama.
Tuondoke.
Siko mie peke, siko mie peke.
Uko na nani?
Yo, mnarusha pombe zangu lakini kuna mpuuzi alinidanganya mawe.
Uko na nani? Mawe mpuuzi wewe.
Naomba umuite.
Simama.
Yo, nifungule kwanza mikono, nifungule mikono ni mwite. Yo, yo, na mwana mubaya.
Mwite. Mwite sasa.
Pangana mubaya. Alo. Alo. Yewe. Ndafuye ino yowe. Nyarusha we, nyarusha, nyarusha. Jewe ndafuye. Niko narindira ewana. Wai na mtungi wa pombe. Mbona nakawia ule fie wengine walikia mubeba.
Mitungi naileta sasa hivi.
Wai wengine walikia mubeba.
Bengi mzee, usinipanie boro.
Wai nishawafukuza.
Wewe mwanamke ni wangu, naleta mtungi wa pombe.
Unaleta wai sana, wai.
Mie huyu.
Unatafika?
Ai, niko karibu ya nyumba yako.
Ukichelewa tu wanaleta mitungi ya mingi.
Kata simu, mitungi nafika.
Nakata.
Leo napata mwanamke. Leo mbona kuna ugeni hapa?
Siwezi kufa mimi peke. Siwezi kufa mimi peke.
Mbona kuna ugeni hapa?
Pori washaenda.
Hapana.
Ndo huyo alinidanganya. Ndo huyo alinidanganya.
Nywele zangu tali.
Ndo huyo.
Nywele zako mpuuzi wewe.
Ndo huyo alinidanganya.
Hizi nywele.
Njoo huyu.
Umeshtakiwa.
Nashtakiwa na nini afande?
Unashtakiwa kwa kosa la kutaka kumuoa binti ambaye ana umri wa miaka 12.
Baba yake anapenda pombe na mwanamke hawezi kasoma, anastahili kuolewa tu. Mwanamke ni nini? Maisha ni nini mwanamke? Anaweza nini?
Kwa nini mnapenda kudharau wanawake? Wanawake wanaweza kila hatua. Wanataka kufikia malengo yao. Mtaenda kushtakia mbele ya mahakama. Naomba tuondoke.
Hapana.
Mikono juu. Mikono juu. Wewe, mikono juu. Mikono juu. Mikono juu wewe.
Mama polisi, nikuja na mimi.
Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mbwa wewe.
Sawa. Jamani, Mungu ni mkubwa kweli. Wanasema wanamke hawawezi, kumbe tunaweza yote. Mbona mwanamke huyu anaweza? Yaani na mimi itabidi nisome hadi nifikishe ndoto yangu ya kuwa daktari. Ah, Mungu kweli.
Makofi, makofi, makofi sana, makofi, makofi.
Miaka hii enea. We mwenye utamuoa na we ba mukwe nyie wote ndani. Piga mikono kwa la polisi, piga makofi. Ndio maana inabidi kufuata sana mafundisho ya IRC. Antuka IRC naonyaka sana. Makofi kwa IRC. Ndio maana pour ne pas tarder, kwa sababu muda inaenda nasonga mbele, tutamuomba chef IRC aweze kusimama atuambie neno ambao aliandaa, kwa sababu hivi vyote viko chini yake. Sawa? Tutayarishe mikono. Chef Aimable, karibu, karibu. Subiri, subiri, subiri. Andaa mikono, andaa mikono. Andaa mikono.